Inawezekana, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Nitumie nafasi hii kwa kuzingatia itifaki yetu, kwa kutambua uwepo wa naibu wa askofu mkuu baba yetu Mchungaji Godfrey Mbelwa. Nitambue uwepo wa katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Nitambue uwepo wa wahubiri wetu. Nitambue uwepo wa management ya diocese. Nitambue uwepo wa wageni wetu kutoka nje ya nchi, washirika wetu. Nitambue uwepo wa baba wachungaji na mama wachungaji. Nitambue uwepo wa wainjilisti na wake zao au na waume zao. Nitambue uwepo wa makundi ya kwaya ambao wametupa neema ya kuchangamka katika ukumbi huu. Nitambue uwepo wa wana maombi ambao wameombea shughuli hii. Nitambue uwepo wa kila mtu katika ukumbi huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa shukurani kwa Mungu wetu kwa kutupa kibali na neema hii ya kuwepo katika mlima huu kwa siku hizi chache ambazo tumekuwepo katika mlima huu kuyafanya maadhimisho ya miaka 40 ya dayosisi yetu ya Kagera tangu imezaliwa. Katika ratiba ya shughuli yetu tulisema jambo hili litachukua wiki nzima, na Mungu amekuwa mwaminifu. Juma hili tumelitumia kwa uaminifu sana, tukijua ya kwamba yamkini lisiwepo juma lingine katika historia yetu lenye mfanano wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulimwomba Mungu sana tukupe kibali tulitumie juma hili kwa uaminifu. Tuliwaalika baba maaskofu wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu, tukianza na baba askofu mkuu mwenyewe ambao wameingia na kuja kufanya kazi na sisi. Tulikuwa na baba askofu wa dayosisi ya Mara, tulikuwa na baba askofu wa dayosisi ya Tarime, tulikuwa na ndugu zetu kutoka Muyinga, ndugu zetu kutoka Kigeme Rwanda, tulikuwa na maaskofu kutoka nje ya nchi, lakini kwa namna pekee tulikuwa na maaskofu ndugu yetu na kaka yangu Masasi Almasi. Tumekuwa na mzee wetu baba askofu mstaafu mzee wetu Mtetemela ambaye amepata neema ya kusema nasi maonyo na mausia ya mwisho, na hasa tunapokabiliana na miaka 40 inayokuja. Asante baba kwa kusema nasi, umetutia nguvu na ninaamini ni package ya kutosha tunapoondoka hapa na tunapoikabili miaka 40 inayokuja. Na kuna wengine ambao wamekuwa pamoja nasi katika juma hili, kwa kweli wametuchangamsha, na sisi kama Dayosisi ya Kagera tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesimama hapa kufanya wanaita closing remarks kwa Kinyambo. Sijajua Wahangaza wanasemaje, lakini nadhani na Wahangaza watakuwa wanasema hivyo hivyo. Lakini tunataka kufunga session hii ya convention ya maadhimisho ya miaka 40 iliyopita ili tutazame miaka 40 inayokuja. Lakini kwa sababu za kiitifaki tunatakiwa kumaliza shughuli zetu mapema ili tuwaruhusu wenzetu waingie kwenye shughuli zao. Lakini wakumbusheni kwamba tulikuwa na neno na tupige mbio kwa saburi tukimtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wa kupiga mbio ndio unaanza.
Kuelekea miaka mingapi? 40 ijayo. Kwa wale mtakaokuwa katika mwili, miaka 40 ijayo itatimia mwaka 2065. Haya mambo kwamba ni heri tumefanya adhimisho hili sasa, maana yajayo yako kwenye viganja vya nani? Vya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na tupige mbio kwa saburi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu. Nina uhakika Dayosisi ya Kagera kama sehemu ya kanisa la Mungu lililoko duniani, lililoko safarini, miaka hii tunayoizungumza ndio kutakuwa kumechangamka kwa maendeleo, kwa mabadiliko na kwa mipango mipya. Viwanja hivi hatuwezi kujua vitakuwa vinafananaje miaka hii. Makanisa tulionayo hatuwezi kujua yatakuwa yanafananaje. Teknolojia na mabadiliko vitakuwa vimebadilisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumesimama kwenye hii historia, na kama jana, kama nilivyosema kwamba sisi tunasimama katikati ya historia, na kwenye eneo hili la katikati ya historia tuna mashahidi waliotutangulia, tuna mashahidi waliopo sasa ambao ni sisi, na kuna mashahidi wajao. Kwa nyakati zote Mungu ana mashahidi, kwamba usimame imara na usimame katika utulivu. Yesu yuko pamoja na sisi. Yeye ndiye mwenye kuanzisha na yeye ndiye mwenye kukamilisha kazi hii, na wakati fulani, wakati wa ukamilifu, tunaweza kukutana katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo libebeni jambo hili tunapokwenda kuanza miaka 40. Tumepata mausia, tumepata maonyo ya Baba Askofu Mkuu mstaafu. Tumesema sana juu ya kanisa Dayosisi ya Kagera, lakini kubwa, tudumu katika upendo, tudumu katika umoja, tudumu katika mshikamano, lakini tubebe moyo wa uzalendo wa kuipenda dayosisi yetu ya Kagera. Hii ndiyo zawadi pekee ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo.